Haya, punga mkono, punga mkono wana Itilima, punga mkono. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Itilima, mimi nimepewa nafasi ya kuja kuzindua miradi katika mkoa huu wa Simiyu na Mheshimiwa Rais. Naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Anawasalimia sana. Na amenieleza ya kwamba ahadi zote ambazo ameziahidi Itilima, ahadi zote ambazo ameziahidi katika mkoa wa Simiyu atazitekeleza. Piga makofi mengi sana. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa ambalo lilonifurahisha, tumekuja katika mkoa wa Simiyu na sasa hivi nipo Itilima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi imefanyika. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa mno. Amefanya kazi kwenye afya, amefanya kazi kubwa kwenye maji, amefanya kazi kwenye barabara, amefanya kazi kwenye umeme, amefanya kazi katika kila eneo. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Piga makofi mengi sana. Hiyo kubwa ambalo nalotaka kulisema hasa katika eneo hili la barabara. La kwanza, asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini. Na Mheshimiwa Rais malengo yake ni kuhakikisha Watanzania tunafunguka hasa katika eneo la kiuchumi. Sasa asilimia kubwa ni wakulima. Wakati mwingine wanataka kusafirisha mazao yao, lakini changamoto kubwa ni swala zima la miundombinu ya barabara. Kwa hiyo kuanzishwa kwa Tarula, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi pia pamoja na waziri wangu ni mbunge, nataka kusema Tarula ni mkombozi hasa juu ya ujenzi wa barabara vijijini. Lakini kubwa tumeshuhudia na tumeona hamu ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakuwa na barabara zilizokuwa bora, barabara zenye kiwango ambalo litaweza kusaidia na kuchochea maendeleo makubwa hasa katika maeneo ya vijijini. Sio barabara itakayojengwa leo, mvua imekuja kidogo, miundombinu imeharibika, manake gharama inapotea na mateso yanakuwa yako pale pale. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kuwa na teknolojia mbadala. Si mara moja, si mara mbili nimesikia katika vikao kwamba tuwe na teknolojia mbadala ambayo itakuwa mwokozi katika kuhakikisha hasa eneo hili la vijijini linakuwa na barabara za uhakika. Lakini kwa kweli nimefarijika, nimekuja Itilima, nimekuja kuona teknolojia hiyo ya G7, G15, Stabilized Material Layer. Hapa inafanyika kwa kiwango kikubwa, hongereni sana. Kitu ambacho ninachotaka kusisitiza, hili ni jambo la mfano. Ekeni mawazo yenu, fikra zenu na nguvu zenu na jitihada zote zinazohitajika kufanyika lazima zifanyike. Nini maana yangu? Kwamba mkifanya vizuri, manake hii teknolojia ndio itakwenda katika eneo lote la Tanzania na watu wataona mageuzi makubwa sana.